Nafikiri ilianza kwenye mwaka wa 2011 au 13. Baadaye ikatolewa kwamba tukajiandae zaidi. Sasa kama ndio hivyo, kuanzia mwaka 2010, 11 watu hawakujiandaa. Ikaja 2012 hawakujiandaa. 2013 hawakujiandaa. 2015 mpaka leo 2016 bado hawajajiandaa. Maana yake hata wangepewa miezi mitatu hawawezi kujiandaa. Lakini ni ukweli pia kwamba sheria yoyote ni dynamic, inaenda na mabadiliko. Na kwa sababu hili swala mimi sasa hivi siko bungeni, wako wabunge na tuna mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Kuniambia mimi sasa hivi ya bunge ambayo bado sijaletewa, utakuwa unanionea. Katika nchi ya utawala wa sheria, tuwaache wabunge watimize wajibu wao. Sasa kuniambia kwamba itakapoletwa nikatae, nataka nikueleze bila unafiki. Siku itakapofika siku hiyo hiyo nitaisaini, ili kusudi subiri tena wakati mwingine kama mnakwenda kuibadilisha mbadilishe. Sitaki kufrustrate maamuzi ya bunge, lakini ni lazima tukubali kwamba hii sheria imechelewa. Imechelewa. Na mnaweza mkajikuta mnazungumza kwa sababu ya lugha ya wamiliki fulani fulani. Na ninyi wanahabari mkianza kuwa mnazungumza lugha za wamiliki wa vyombo fulani fulani, mtakuwa pia mmepotea. Kwa sababu katika draft niliyoiona ya mswada huu, sifahamu wabunge watakachoamua, lakini pia ni ya kulinda masilahi ya waandishi wa habari. Na mnakuwa na chombo chenu kama walivyo na wengine wana vyombo vyao cha kujitetea. Tuna Engineers Registration Board ambayo inadili na maengineer tu ambao wako registered zaidi ya 19,000. They talk the same language on their own language. Sasa sitaki nizungumze sana yaliyoko bungeni, yamekugusa na wewe ni katibu. Nilifikiri utakuwa huko huko kwa ajili ya kwenda kuutetea na kuwaelimisha wabunge wanaoujadili, angalau ukawakilishwa katika mkutano huu, na wewe umehususia huko huko, umekuja hapa kusikiliza mimi. The right place was there. Kwa hiyo nataka niseme ukweli kabisa bila unafiki. Sitaki kuingilia chombo kingine ambacho kina mamlaka ya kuamua na kutokuamua. Hayo mengine ambayo umeyazungumza kwamba kuna mikakati imefanyika ya ovyo ovyo, kuna vyombo vinavyohusika. Lakini na mimi nitashangaa sana kama mkutano umehusika wa chama fulani na wewe ukapata information za chama fulani, si nenda ukajiunge tu kwenye chama hicho. Unajua siasa hizi ndugu zangu ni very complex. Kila mmoja anaweza akataka kuzungumza lolote, lakini nafahamu kuna kanuni za bunge na nina uhakika vyombo vya PCCB vitauliza na kupata ushahidi, kwa sababu tuna vyombo vyetu vinaposhughulikia rushwa, na bahati nzuri sheria sasa hivi imeshapitishwa, sheria namba 3 ya mwaka 2016, wataenda kuthibitisha huko. Na mimi nimekusifu wewe kwa sababu wala hukutaja jina. You are so clever, wewe ni katibu mzuri.